Kana
Joe on the beat.
Ekana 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 kana bamba, kitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake hadi shepu kana bamba, lakini mwingine juu urembo wangu kana bamba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake hadi shepu kana bamba, lakini mwingine juu urembo wangu kana bamba. Mtoto kana bamba vile akona paja, akicheza kweli ananimada, vile ananyamba vile anaaga, akizungusha toto anachanganya, nikimuona mwili yangu inaganda na vitu zangu pia huku zimesimama, nikimutaka basi mimi namfuata, na mimi akinipa mimi siwezi acha. Baby girl mimi napenda vile unacheza, baby girl mimi napenda ukileta, baby girl vile wewe umejibeba, bring it back. Baby girl mimi napenda unacheza, baby girl mimi napenda ukileta, baby girl vile wewe umejibeba. Kana bamba, kitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake hadi shepu kana bamba, lakini mwingine juu urembo wangu kana bamba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake hadi shepu kana bamba, lakini mwingine juu urembo wangu kana bamba. Nyathi Kisumu kaka miel kaka mora, nyathini dongo chung' ka gorofa, kako yiengo chunya mor kako bora, opako dhoge dhoge kwar ka nyabura. Omera nyako asega gombi, kawuono akelo ni maua to kata buk asega somi in jara iyiero suwa. Nyathini mora gam kaka owuoyo gam, e sama wuoyo kode donge obonjo ga. Obonjo ga e sama nene donge pacha ema lal. Baby girl mimi napenda unacheza, baby girl mimi napenda ukileta, baby girl vile wewe umejibeba, bring it back. Baby girl mimi napenda unacheza, baby girl mimi napenda ukileta, baby girl vile wewe umejibeba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake hadi shepu kana bamba, lakini mwingine juu urembo wangu kana bamba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba. Kana bamba, kila kitu kwake hadi shepu kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake hadi shepu kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba.
Kana bamba, yani kama unavyosikia mistari ya ukweli kutoka kwa msanii ambaye yuko ndani ya studio live leo, inaitwa Explosion Live ndani ya Lim TV. Niite chat, tumeingia hivyo na tuna sign in. Kama uko pale mtaani una watch, kumbuka hii ndio show ambayo inahusika na mambo na mayouth, muziki mzuri, unatulia hapa ikiwa ni siku ya Labor Day, watu wametulia pale kitaani, wanasherehekea, unaona kuna familia, ndugu jamaa pale wametulia, si ndio eh? Leo niko na msanii kutoka sehemu tu za within Nairobi, kutoka sehemu za mbalimbali, tuseme Kisumu, kutoka Mombasa, wanakujaga hapo wote, unaona. Kwa hiyo atakuwa anajiintroduce mwenyewe, anasema basi aseme anafanya kitu gani na itakuwa ni fresh. Kama wewe una watch TV sasa hivi Explosion Live, namba zetu ziko pale chini ya screen yako ya TV. Unaweza ukachukua simu yako ukatupigia, ukatoa mchango wako, una watch show ukiwa sehemu gani, alafu unajisikia sikiaje yani kuhusiana na Labor Day. Karibu bwana, mambo vipi?
Wapo.
Shwari eh?
Sure.
Ah bwana, Kana Bamba ndo mziki wako ambao umekuleta ndani ya Explosion Live leo, si ndio eh? Labda tu intro tu kuhusiana na wewe, haswa wewe ni nani na umetoka wapi?
Okay. Mi ni Valiant Viven Boy. Natoka Kisumu, ghetto ni pale Bandani. Yeah.
Kisumu, kutoka ghetto ya Bandani eh?
Yeah.
Hatari sana, umesikia msanii kutoka sehemu za Kisumu kule. Yaani Kisumu ni county actually iko hapa Kenya. Yeye anafanya mziki, unasikia anaitwa Valiant Viven Boy yani bwana.
Viven Boy.
Eh, jina bwana hilo. Nani kakubunia majina? Viven Boy, Valiant inahusu nini haswa kimziki?
Okay, Viven Boy. Valiant ni msee aogopi kitu, haogopi shows, haogopi mashore. Yeah. Na Viven Boy naye ni lover boy.
Nilijua bwana, ama jina Viven ndio vitu vinahusiana na mambo na kimalavidavi vile. Amesema mwenyewe ni mambo na hatari. Na wanasema kwamba wasanii, wanasema wewe mwenyewe aswa uogopi labda show, vitu vinahusika na burudani. Na kikawaida mimi nahisi kwamba wasanii ambao labda wanapenda kuvaa unaona miwani pale, sometimes I don't know, sijui ni shyness wanayo ama nini. Mbona usionekane macho kama chatu bwana, vipi?
Naweza toa ama nitoe?
Inaweza kuwa ni raha zako, labda utoe kwa raha zako.
Haya, niko hapo.
Hatari mwenyewe umeona, amesema kwamba ogopi na umeona kabisa haogopi. Kwa hiyo welcome to our show Explosion Live. Tupigie simu tuambie unawakilisha mtaa gani, na basi mambo yatakuwa kanabamba kama vile umesikia ngoma yake bwana. Ameweka kwenye YouTube, si ndio?
Yeah.
Watu wanasemaje, wanazungumziaje muziki wako?
Ngoma iko poa, wasee wame respond poa.
Naam.
Yeah. Yaani kila kitu iko tu poa.
Yeah, muziki unaofanya labda ukiwa shuleni au bado unafanya muziki professionally as in upo shuleni sasa hivi?
Kwa sasa niko shuleni, bado nasoma.
Unasomea kozi gani labda?
Hapo silisema.
Naam. Hivi mbona unasema kwamba uogopi? Nilikuwa nadhani kwamba wewe ni jasiri kiasi cha kwamba uweze kuogopa swali maswali yangu.
Man. Naweza sema leo na pale kuna shore ako pale alikuwa anategea kuni ala basi.
Naam.
Atasema kumbe huyu bwana anasoma. Alenge stori zangu.
Masomo ni muhimu bwana. Hii nchi bwana, watu nafikiri kwamba watu ambao wanafikia hatua kubwa kubwa pia wamekula kitabu. Kwa hiyo usiogope kusema kwamba mimi nasoma. Mtu ambaye anasoma anasoma anapendeza sana, unaona.
Yeah, anaenda shule.
Kwa hiyo wewe unaenda shule, unasoma, unafanya mziki part time ama full time kimasomo?
Yeah. Yeah. Part time tu.
Masomo.
Yeah. Masomo pia nafanya part yake, but saa hiyo iko level kubwa than music.
Na.
Because actually saa hizi bado sijaanza vipoa, yani as in bado sija set my mind sasa ni music, cause bado na deal na mambo na shule kiasi.
Safi. Safi, acha tuongee na mashabiki hapa, naona wanapiga simu ndani. Mambo vipi? Mambo vipi? Karibu.
Tatu.
Majina nani?
Tatu.
Mambo vipi?
Tatu, mambo.
Safi sana, nashukuru. Jina nani?
Mambo.
Safi.
Unaongea na Stella, salimia Malaya.
Huyu hapa anakusikia.
Namwambia big up, napenda muziki yake.
Hatari sana bwana Stella huyo.
Asante, asante.
Malaya, mambo.
Poa poa, niambie. Hello.
Stella changamka.
Si umenyamaza sana. Ngoma tutatoa lini?
Huyo ni shabiki mwenyewe tayari anasema kwamba anapenda mziki wako, ana watch sasa hivi live Explosion show yetu hapa. Actually ni watu ambao ni washikaji wetu haswa, watu ambao wanatazama kipindi na ni watu ambao tuseme tu kwamba wana ile support kwa mayouth actually, kama nyinyi wasanii mnapokwenda kule studioni kurekodi, mnapokuwa labda mnaenda location kwa ajili ya kushoot video, wanatokea kwa sababu ni models, ni watu ambao wana support yao. Sijui una ushauri gani labda kuhusiana na wasanii ambao ni wako pale mtaani wanakuwatch sasa hivi, unaona wanatulia kwa sababu wanaamini kwamba ni siku ya mapumziko, Labor Day, wanakuwatch wewe kama msanii, una rai sana, unaona? Wewe una ushauri gani kwao?
Kwa wasanii ni bidii tu, as in niseme kama wewe ni msanii, jitume.
Naam.
Hata kama umetoa video kali, hauwezekana video kwa nyumba. Lazima ujitume kiasi ndio at least upate ufanye marketing na pia utoke tu kama wale wengine.
Sure. Safi sana na wasoma wengi sana hapa mwana ambao wanaendelea kuwatch TV Explosion Live, kama Wemax msanii anasema great grateful show. Asante sana, tunashukuru. Kuna Drew Music Kenya mwenyewe anasema na watch live, hajasema ni wapi. Pia na big up sana Litmus mwenyewe ambaye ni DJ wetu live hapa Explosion, na kuna pia DJ Slide mwenyewe hatari sana bwana, ambao mna watch TV sasa hivi. Unaweza ukatupigia simu kupitia namba ambazo unaziona pale kwenye screen yako chini. Chukua hiyo namba ya simu yako, dial hiyo namba ambayo unaziona pale, piga chonga na sisi story kuhusiana na mziki na haswa kuhusiana na Viliant mwenyewe yuko hapa ndani ya studio. Unahisi vipi kuhusiana na mziki wake Kanabamba ambao tumeweza kucheza hapa? Ngoma nyingi kama zimecheza kama za kina Mashauri Classic, umesikia ngoma yao hapa, Atakaniua bwana. Ngoma hatari sana, ngoma inapendeza, ngoma Kama wewe ni msanii, naamini kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kuwa tayari siku zote kuweza kufanyia mziki wako marketing, kupeleka hatua ya mbali, unaona, ili na wewe uweze kupenya kama wasanii ambao unaona kwenye ma screens, wasanii ambao unaona kwenye mitandao na trend, unaona. Sio kwamba unakaa pale chini unaamini kwamba siku itafika wakati ufanye kazi. Kwa hiyo wewe fanya kujiamini, alafu utafute watu ambao wanahusika na masuala ya muziki na utakuwa katika hatua nzuri ya kuweza kupenya. Hakika pia huwa tunakushauri haswa, chukua simu yako kwa ajili ya kuweza kutupigia Elim TV tupate tuzo, unaona. Kuna hizi tuzo zinaitwa Kuza. Chukua simu yako fresh, ingia pale kwenye message, type Kuza, KUZA, alafu utume kwa namba 15601, 15601, alafu uchague Elim TV. Itakuwa pale kuna categories nyingi za TV, za radio, za kila kitu. Alafu wewe mwenyewe ukifika pale kwenye TV ambayo inafanya free to air matangazo haswa, basi uchague Elim TV. Basi tunaamini kwamba sisi tukishinda pia unashinda na wewe, maana tunakuletea burudani nyumbani, lakini pia na elimu ya kutosha. Umesikia, labda sasa tuendelee. Umesema kwamba unatoka Kisumu.
Yeah.
Umekuja Nairobi. Unafanya mziki Kisumu ama ni Nairobi haswa?
Audio nafanya Kisumu, lakini video nakuja Nairobi.
Kitu gani kinakufanya unakuwa labda hujatulia sehemu moja, tuseme Kisumu ama Nairobi, ukachagua useme ufanye mziki wangu Nairobi ama nifanyie zote tu Nairobi ya Kisumu?
Okay, kama we ni msanii lazima ujaribu kusikia maoni ya other places.
Naam.
So mi pia nilikuwa nadai nijaribu kutembea kiasi, niangalie quality ya pale na huku.
Naam. Wewe unatafuta quality, eh?
Yeah, na.
Mziki ni quality, si ndio?
Yeah.
Asante sana. Wengine hapa wanasema Mashauri Classic Amochi, huyo msanii anaitwa Valiant, kongole ya kwake zaidi kupambana na makusoma fresh sana bwana Mashauri Classic. Endelea kutegea hapo hapo, ni Explosion Live Elim TV. Kwa hiyo tupigie simu kupitia namba zetu ziko pale chini ya screen, utoe mchango wako kuhusiana na mziki na mayouths na kila kitu kuhusiana na burudani East Africa. Hakika leo pia baada ya kipindi leo tutakuwa tunafanya Explosion Show. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba leo tutakuwa tuna launch mziki, video mpya mziki ya msanii ndani ya Club Spray. Kama wewe mwenyewe uko hapa Nairobi, uko unapendezwa kuja club, njoo utupee masharas, ushabikie muziki mzuri na upate pia kuinteract na wasanii ambao watakuwa pale live wakiperform pale Spray Nairobi. Utakuwa tunaifanya live kabisa, ni ngoma mpya, ni video mpya. Kwa hiyo njoo tuweze kusherehekea pamoja bwana. Mimi naitwa Chatu, niko na msanii hapa
Valiant Viven Boy.
Labda tu kimziki unipe tu mashairi mawili tu matatu, yani kimwewe sasa. Uchane moja mbili sasa ndo watu waamini kwamba da, enyewe ni msanii. Unajua mtu kukuona kwenye screen anaweza shangaa kweli huyu ni msanii aje vipi? Labda wakusikie wewe vocals zako, kwa sababu mtu anaweza sikiliza mziki wako kwenye YouTube, kwenye wapi, lakini akawa labda pengine anataka wewe sasa. Umeelewa eh?
Yeah. Okay. So wanashangaa kaka giga timo, hey, kagipenja donge tama pimo, hey, ma big fish sana pime kilo omera sana ger iya tin kapino sani donga noma ananyono mana beat to kato sipe donge lunga mana witch boy king mafansi wana feel promise na fulfill, hey, wanabweka ati Joe on the beat, Joe on the beat, Joe on the beat, yeah.
Hatari sana, umesikia flow zake ni za hatari, yani ana rap vizuri, ni mziki ambao anaofanya mwenyewe hata Valiant Viven Boy. Hatari sana, kutoka maeneo ya Kisumu ametua hapa Nairobi kwa ajili ya kuweza kufanyia promos mziki wake na uzidi kutambaa East Africa. Hicho ni kitu kikubwa sana yani, na kubig up sana yani, kama msanii endelea kuwa hivyo, umeelewa?
Asante
Sasa sijui hapo umefikia ume release ngoma ngapi?
Kwa sasa ngoma tatu.
Ngoma tatu.
Yeah.
Actually zote zina video ama ni audios?
Kwa videos niko na videos tatu.
Naam.
Kwa audios niko na kadhaa.
Okay, kwa hiyo zile ambazo zina video ni hizo tatu, lakini audio kibao.
Yeah.
Wanasema kwamba msanii anaweza akarekodi ngoma nyingi tu akaweka kwenye store zake, labda sijui wewe kwenye store zako umejipangaje pale, kama ni hizo tu ambazo umetaja?
Hapana. Ziko, but kuna vile unaweza panga vitu zako. So Sitaki kila time napea mafans watakuwa wamechoka na mimi, so lazima nitulie kiasi niwapatie ile time ya kusikiza hiyo ngoma mpya, wasikize tena niwapee ingine.
Naam. Kwa hiyo nawapa muda kwa ajili ya kuweza kuzoea muziki wako. Kama ngoma umetoa leo, ichukue muda wake iweze kupenya kwenye industry vizuri, kila mmoja aipokee, alafu ndio ujipange fresh tena.
Naam.
Hiyo fresh sana bwana. Labda sasa tupige tu break kidogo tusikilize ngoma yako, alafu tunarudi hapa na Explosion Live. Niite Chatu, niko na msanii kutoka maeneo ya Kisumu ametua Nairobi kwa ajili ya muziki wake. Anaitwa
Valiant Viven Boy.
Tayari kama umesikia. Tulia Elim TV.
Ekana
Joe on the beat.
ekana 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 bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake adishepo kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake adishepo kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Mtoto kana bamba vile akona paja, akicheza kweli ananimada, vile ananyama, vile anaaga, akizungusha toto anachanganya. Nikimuona mwili yangu inaganda na vitu zangu pia huku zimesimama. Nikimutaka basi mimi namfuata, na mimi akinipa mimi siwezi acha. Baby girl mimi napenda vile unacheza, baby girl mimi napenda ukileta, baby girl vile we umejibeba. Bring it back. Baby girl mimi napenda vile unacheza, baby girl mimi napenda ukileta, baby girl vile we umejibeba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake adishipo kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake adishipo kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Nyathi Kisumu kaka miel kaka mora, nyathini dongo chung' ka gorofa, kako yiengo chunya mor ka kombora, opako dhoge dhoge kwar ka nyambura. Omera nyako, asega gombi, kawuono akelo ni maua, to kata buk, asega somi. In jara ihero chuwa, nyathini mora gam kako wuoyo gam, e sama wuoyo kode donge obonjo ga. Obonjo ga, e sama nene donge pacha ema lal. Baby girl mimi napenda vile unacheza, baby girl mimi napenda ukileta, baby girl vile we umejibeba. Bring it back. Baby girl mimi napenda vile unacheza, baby girl mimi napenda ukileta, baby girl vile we umejibeba. Enanana kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake adishepo kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake adishepo kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Pretty girl I gonna buy a painkiller. Move your body just like a caterpillar. I like your waist, mama sita. Hapa tumegrow tuko 99. Pretty girl I gonna buy a painkiller. Move your body just like a caterpillar. I like your waist, mama sita. Hapa tumegrow tuko 99. Baby girl you gonna shake your bam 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 bam. Natamani sana kukamata bam bam. Ukicheza juu chini sakata. Hapo uko sawa bambata kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake adishepo kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake adishepo kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake adishepu kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba.
Ya mwenyewe anasema kwamba Kanabamba, nyimbo ambayo ilifanywa na model Vix, ni hatari sana. Alishaitua hapa hiyo last Saturday alikuwa hapa, aitwa Stella Notic mwenyewe ndo ame fix ile video yake Kanabamba mpya ambayo sasa hivi ameleta Explosion Live bwana. Vivian bwana, hebu tuzungumzie mziki wako, ngoma ile ambayo pengine saizi unataka labda tuipige next hapa, inahusu nini haswa ama inaitwaje?
Yeah.
Ngoma yako nyingine
Tuna redo.
Tunaridu.
Yeah.
Manake tunarudu nini?
Tuna redo. Naweza sema ni kama kitu ni inakubamba, yani ni vile nimezoea kana bamba.
Ah, naona bwana.
Kama kitu
Tunaridu basi, turidu.
yeah, kama kitu ni tamu lazima utaredo tu. Yeah, kuna otherwise.
Mbona idea ilitokana na nini ndo ukaamua turidu ama ikaitwa vile jina yenyewe?
Kwa kweli ngoma ilikuwa inaitwa Cheza Kidogo.
Naam.
So nilirekodi ngoma, so bado nilikuwa na demo.
Naam.
Show ikatokea, sasa vile nilienda pale nikaperform hiyo ngoma na hizo maword za tuna redo zilikuwa hapo ndani.
Naam.
So mafans walikuwa wanasema tuna redo, tuna redo. Actually niliredo hiyo ngoma mara tatu. So ilibidi nirudi mtaa kwa studio nikachange jina ya ngoma nikaiweka ikiwa tuna redo, cause kila msee alikuwa ananiambia hiyo ngoma iko tamu, hebu redo. So
Yaani tuseme kwamba jina, yani wewe tayari wakati producer alikufanyia muziki ulikuwa na idea title nyingine tofauti.
ya yeah,
Ukaenda stage, mashabiki wakasema da, hii nyimbo hapana, tuite tunaredo.
tuna redo. Yeah.
Na hapo ukarudi tena studioni ukaambia producer, bwana, hii nyimbo tunaredo. Si ndio? Akakubali.
Akakubali.
Stella Notic mwenyewe aka Stella Moses anasema big up sana, hiyo nyimbo hatari sana na kusalute sana yani.
Thanks.
Ana watch. Kwa hiyo video yako baada ya producer production ukaenda kwenye, ushaifanya video pia?
Yeah.
Nani ameongoza video?
Video ili ni producer mwenyewe anaitwa Tosh
Tosh kutoka wapi? Kisumu.
Kisumu. Tosh the commissioner.
Okay. Kwa hiyo tuseme kwamba Vivian mwenyewe tayari yuko kwenye management ambayo anamsimamia kimuziki, afanye hichi, avae hivi, aende wapi.
Hapana, kwa sasa bado najitegemea na kuna support tu kiasi ya madhe na mafollowers. Yeah.
Naamini kwamba muziki ni kitu ambacho kinahusika na pokea simu ya shabiki. Halo, mambo vipi? Akala speaker. Mambo vipi?
Ha?
Karibu, mambo vipi?
Nitoke hapo kwa studio tuone avatar.
Hapa tuko live Explosion, after hapo ndo tutakuwa tunacheza kwenye movie pale. Kwa hiyo una watch sasa hivi, feel free. Leo ni siku ya Labor Day, tuko na Vivian mwenyewe amekuja kupiga mziki hapo kwa ajili ya kuleta burudani ndani ya nyumba na huko nje. Unasema kwamba production alafu ukaenda kwa director Tosh.
Yeah.
Tosh mwenyewe yuko Kisumu.
Yuko Kisumu.
Ukasema kwamba uko chini ya management yote.
Yeah.
Ni nini hasa unaogopa management ama bado hujapata?
Bado sijapata.
Kwamba labda sasa hivi unahisi kwamba msanii anaweza na wewe uko pale chini, uko pale nje, ungependa labda awe ni msanii wako mmanage, labda unahitaji management.
Yeah, nahitaji.
Hivi mbona unaongea kama unaogopa?
Okay, kwa sasa niko na plans zangu.
Naam.
As in, nadai nikipata management, at least wananipata ile kwa stage nyingine, nimepanda stairs kiasi, at least msee pia anapata ile chance ya kukusaidia kiasi.
Naam. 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 Naam.
Unaona?
Okay.
Yeah.
Hiyo fresh sana bwana. Amesema kwamba management kwa sasa hivi kama ipo sawa, lakini mwenyewe anataka kwanza aweze kufanya kitu cha kwake kivyake ili aweze kupanda ngazi, alafu basi mtakuwa mnaelewana hapo mbele mbele. Tuzungumzie upande wa kolabo. Wasanii labda wao wanataka kufanya kolabo na wasanii wakubwa, wasanii wadogo. Muziki wako mpaka hapo umefanya kolabo ngapi na kina nani haswa?
Kolabo nimefanya kolabo tatu.
Naam.
Ya kwanza nilifanya na msanii mkubwa ambaye ni sister yangu mdogo.
Da, sister yako mdogo ni msanii mkubwa.
Ni msanii mkubwa kwangu.
Kwa jina lake labda kwenye industry?
Queen Rose.
Queen Rose.
Yeah, ako na ngoma zake, ako na lyrical video moja. Yeah, tunajaribu kupush push.
Queen Rose ni msanii mdogo, dadako haswa.
Yeah.
Anafanya mziki na unasema kwamba ni msanii mkubwa.
Yeah.
Na bado hajaachia video na ni msanii mkubwa kivipi?
Ameacha lyrical video
Hawana official video haswa.
Yeah. Na reason nasema ni msanii mkubwa.
Naam.
Lyrics zake ukiona na uanze kucompare, najua ni mbaya but uanze kucompare, yani anaimba international tu.
Naam. Naam. Hatari sana sistaki mdogo kwamba ni msanii na ni mkubwa sana. Queen Rose mwenyewe, si ndio eh?
Yeah, na some other collab yenye naweza penda ni wakina Rankada,
Hatari sana. Naam. Rankada mwenyewe, rapa mwenzeo huyo.
Gabu, Christoph. Yeah, hao ndio wasee na look up.
Hapo ni nchini Kenya, umezungumzia wasanii wa hapa Kenya, labda nje ya nchi.
Nje. Okay, kwa sasa mjua lazima tujenge Kenya yetu kwanza.
Naam. Naam.
So next time nikirudi nitataja wale wa nje.
Naam. Wanakuwatch sasa hivi labda wangependa collab na wewe lakini kidogo nasema unazingua bwana. Vipi? Anasema hi, show iko juu sana, big up huyo msanii hatari, hajasema jina. Hatari sana. Mwingine hapa anasema mimi na watch TV ni live Explosion ikiwa Kawangware. Salute sana kwa Vivan mwenyewe. Tuangalie upande wa rafa zetu message hapa. Kama uko na una watch Explosion Live, kuna namba zetu ziko pale chini ya screen. Chukua simu yako tupigie live, ongea na sisi, msanii uko hapa, au text tu in down, alafu wenyewe tutakuwa tunasoma message zako pale, alafu tujue mambo yanakuaje pale nje, una watch au una enjoy show ukiwa wapi haswa. Zungumzia mtaa wako utaje, alafu mwenyewe Vivan mwenyewe atakuwa yuko hapo mwenyewe kwa ajili ya kuweza pia kusema na wewe. Upande wa kuweza kutupigia kura, chukua simu yako fresh, ingia pale pande ya message, andika neno kuza KUZA, kisha tuma hiyo neno kwa namba 15601, kuza kwa namba 15601, alafu uchague Elim TV kama the free to air channel ambayo inakuletea burudani na elimu pale nyumbani. Kwa hiyo wewe ukituchagua tukishinda sisi tuzo, basi umeshinda wewe, maana tunakuletea burudani mpaka nyumbani. Naitwa Chatu mwenyewe anasema kwamba tupige mziki wake kidogo, anasema inaitwa Tunaridu.
Tunaridu.
Yeah, bwana hatari sana.
Yeah.
Tunaridu ndo ngoma ambayo sasa hivi inapigwa sasa hivi, alafu tunakuwa tunarudi.
Na mafans msisahau tuna launch leo ngoma mpya Kanabamba.
Naam.
Hiyo ndio najaribu kupush push.
Naam.
Yeah.
Kabla tusikie ngoma yako, hebu tupe tu mistari miwili kwenye ile Tunaridu.
Kama rapa mimi sipendi kujigamba, lakini utanipata kwenye eshamba. Hapana, heri nikuwe hata manamba nikishika tu. Hapana.
Hatari sana bwana, nyimbo yake hiyo ndo hatari. Inapigwa sasa hivi alafu tunakuwa tunarudi. Stay tuned.
Aha.
Sep Entertainment.
Viliant Viven Boy. Ah. Bandani Massive. Leo nimeleta new dancehall.
Yo.
Madem sasa mwingie kwenye dancehall. Cheza kidogo kama uko na roho.
Ah.
Mstari zangu simple, zangu zina flow.
Yeah.
Ukibabol ukiwa kwenye last floor, ama rapa wengine bado nimewa cancel. Ukiwa nje buda utajisort, cause ini hofu taje passport.
Yeah.
Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, kama ni tamu tunaredu.
Ati what? What? Ati.
Shika mikono, peleka miguu, bend kidogo, tingisha miguu, kama ni tamu tunaredu, tunaredu, tunaredu.
Hey. Yeah. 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 Ati.
Shika mikono, peleka miguu, bend kidogo, tingisha miguu, kama ni tamu tunaredu, tunaredu, tunaredu.
Hey. Yeah. Yeah. Yeah.
Kama rapa mi sipende kujigamba, lakini utanipata kwenye eshamba. Hapana, heri nikuwe hata manamba, nikishika tu hizo mapaja kamata, cheza kidogo kasichana, ngoma iko na mstari nazichana, utadhani nimetoka kule Ghana, nikiingia Kenya na kaujanja, lugha ziko most mimi nazichanganya.
Wewe.
Leta veve leo tunachana, Kaboy genuine yule kijana, ninawachapa manze hao wanalala.
Chana, chana. Ati what? Ati what?
Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, kama ni tamu tunaredu.
Twende. Ati.
Shika mikono, peleka miguu, bend kidogo, tingisha miguu, kama ni tamu tunaredu, tunaredu, tunaredu.
Hey. Kama.
Shika mikono, peleka miguu, bend kidogo, tingisha miguu, kama ni tamu tunaredu, tunaredu, tunaredu.
Yeah. Yeah. We. We.
Hapa Kisumu bado mi ndo the sauce. Mademu wa bandani wameanza kujipost. Buda itakubidi umejiforce kusoma the river And the sauce ane Wodros wamekubali, ninawakompe manze hao wanasali Nyasaye okimia katagari unadai kagari na bado uko nyumbani.
The source, the source.
Ah, acha za hovyo, fanya kazi, na kama hiyo ni ngumu, leo kuna party time possible, zile nyakati my night hivi hivi, na hiyo ndio wakati.
Yeah. Wape. Twende.
Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, kama ni tabu tunaredu.
Sema. Yeah.
Ah, shika mikono, peleka miguu, bend kidogo, tingisha miguu, kama ni tamu tunaredu, tunaredu, tunaredu.
Ati. Be. Ati. Ati. We. We.
Ah, shika mikono, peleka miguu, bend kidogo, tingisha miguu, kama ni tamu tunaredu, tunaredu, tunaredu.
Valiant. Yeah. Yeah. Be. We.
Aha,
Valiant.
manzi.
Viven.
Wenyewe. Hivyo sasa bwana, umesikia tunaidu ngoma Valiant mwenyewe Vivan yuko ndani ya nyumba Explosion Live hapa Elim TV. Kama uko pale mtaani na watch umetulia, ni siku ya Labor Day ambao sasa hivi tunaamini kwamba mmetulia kwa ajili ya kuweza kupumzika. Sikukuu ya kitaifa, unaona eh? Kwa hiyo burudani inatoka Elim TV inakujia pale nyumbani. Niangalie kwenye status zangu pale WhatsApp, kila mtu ambaye ana watch TV na wacheki kadhaa hapa nipite nao, labda ni Assumpta mwenyewe anasema kwamba ana watch Elim TV Explosion Live, hatari sana. Trevor Kevins mwenyewe, Benson Mwamburi, Maureen Sicho, Litmus Kenya mwenyewe, Odi Mashairi, Paul Muthi, Drew Music, Collins Wemax msanii, Broges, Patricia Ann mwenyewe pia anatizama show, na kina Juda pamoja na Stagal Morena na Lea ambao pia wanasema upande wetu wa tuseme tu pale Instagram pia tupo, cheki pande zetu pale ni Elim TV, utakuwa tu unatupata vizuri kuhusiana na kile ambacho tuko hapa. Kumbuka pia kustream ama kuweza kuwatch kwenye Facebook live ya Elim TV, utakuwa utapata burudani ya kutosha. Labda ni kukumbusha tu kwamba kila siku ya Wednesday usiku, umeelewa eh? Wednesday nights tutakuwa tuna launch video mpya ya msanii ambaye ana video yote mpya, anapenda kwamba apate ile fan base ya kutosha. Ni Club Spray kila Wednesday usiku. Piga simu pale namba ambazo unaziona kwenye screen yako ili uweze kufanya booking mapema. Platform ipo kwa ajili ya wasanii wetu. Valiant mwenyewe umesema kwamba kwa sasa hivi upande wa collab umetaja wasanii wa Kenya, lakini sijasikia ukitaja wasanii wa nyumbani bwana.
Yeah.
Pale Kisumu bwana, wapo wasanii hatari. Kina Octo bwana, vipi?
Wapo.
Kina wanaitwaje? Vic Mas mwenyewe, Luo Dola.
Vicmass.
Yaani wasanii wakubwa bwana, wanaweza kaa nao fresh mkachonga mistari ya hatari bwana. Kina OG, King Kaka, vipi bwana?
Okay. Nilisema mapema, collab ni vitu za kupanga.
Naam.
Yeah. So time itafika tufanye kitu kubwa tu.
Collab kwamba sasa hivi unajipangia tu mdogo mdogo, alafu mambo yatakuwa yanaiva, sio eh?
Yeah.
Tuzungumzie, tuangazie swala la challenges unazipata kwenye muziki wako. Unahisi kwamba muziki unakuchallenge kivipi mpaka sasa hivi?
Kwa sasa nimekuwa na challenges zingine back there, as in unaenda studio, unatoa ngoma kali, after sometimes unaona video ya ngoma yako. Yeah, yani ile niuma, lakini sasa niko fiti tu.
Sijakupata vizuri. Unaenda studio, unatoa ngoma yako, unaona video ya inakuwaje? Nini tatizo liko wapi haswa?
As in unaenda studio pale, una record ngoma, ngoma inatoka, hiyo audio yako unaanza kushare group, wasee wa mafans wakupatie feedback.
Naam. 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 Feedback kuhusiana na muziki, naam.
A few weeks unasikia video iko YouTube.
Naam. Kwamba mtu mwingine ameenda akashoot video akaiweka.
Yeah. Yeah. Na kusema ukweli,
Labda ilishakutokea wewe kwa upande wako?
upande wangu hapana, lakini kwa sister yangu huyo Queen Rose.
Naam. Queen Rose.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda YouTube unakuta Queen Rose tayari ambaye sasa hivi hana video, kuna video yake iko kule.
Kuna video unapata wasee wakubwa wamechukua content ya ngoma, wametoa ngoma, wameshoot video. Utafanya nini na wako na management?
Ile changamoto kubwa sana kwa wasanii wa siku hizi. Na naamini kwamba ni swala la labda tu kama uko kwenye management ni swala la kuangaziwa, naona. Kwa msanii ambaye pengine anafanya mziki kivyake vyake, vitu kama vile huwa ni challenge kubwa sana, kwa sababu huwezi ukafanya lolote pengine, lakini management anaweza akasimamia mambo yote yale na akaconsult the relevant authorities na akachukuliwa maanani, umeona eh? Kwa hiyo labda kuhusiana na wewe sasa, wewe mwenyewe ni yeye pia amekupitia mahali anakukumba wewe?
Hiyo kupata hiyo do ya studio, cause after all huyo producer anajua hiyo ndio business yake.
Naam. Naam.
So lazima utafute hustle hiyo do, cause mafans naye wataongoja kitu new, watakuulizia, "Hey, Valiant umenyamaza."
Naam.
Unajaribu kuambia bado natulia kiasi nasaka do, wao wanaongoja kitu mpya.
Hatari sana, mafans siku zote wanataka kuona kitu kipya, kwa sababu kama ukinyamaza sana watakuwa waelewi ni vipi. Kuhusiana na video zako, nimeona hiyo video moja hatari sana, kuna model amehusika pale, anaitwa Stella Notic. Unawachaguaje wa models wanapendeza kiasi kile, wana ushawishi mkubwa kiasi kile?
Okay, kwanza kama msanii inafaa unatoa kitu classic.
Naam. Naam.
Kama tu jina ya Mashauri.
Da.
Ni classic. So mimi pia niliona, hey, hebu wacha nifanye kitu ingine, mafans pia watakubali.
Naam. Naam. Naam.
So niliamua kuchagua ma video vixen na yenyewe Stella, big up juu alijitolea.
Alitolea.
Yeah.
Labda tu kwenye upande wa mkwanja, labda alilipwa kiasi gani vile labda?
Yeah, hapo hapo nitasema pale backstage.
Da. Amesema kwamba hawezi ogopa, leo ameogopa. Umeona eh?
Hapana, naweza sema lakini si sahihi.
Ati anasema backstage. Hatari sana. Backstage yake leo itakuwa ni live pale Club Spree, ambapo tutakuwa tuna launch ngoma mpya ama video mpya ya msanii mwingine ambaye anafanya kazi, anajituma sana. Kwa hiyo wewe fika pale uweze kutoa support yako. Kumbuka ni Explosion Show ambazo zinawapa support nyewe wasanii wa mtaani, wasanii ambao wana malengo ya kufika mbali. Mimi naitwa Chatu, niko na Valiant Viven Boy mwenyewe anasema jina la kimalavidavi sana bwana. Labda ungekuwa unafanya muziki wa Bongo Flava, eh? Wewe sasa ungependa pengine hilo jina libaki pale, kwa sababu naamini kuna msanii mwingine wa kibongo bongo ana jina linakwendana vile, au ungetafuta jina jingine tofauti?
Yeah, okay. Mi jina yangu ingebaki Valiant Viven Boy.
Hatari sana, amekubali kwamba yeye anajiamini kiasi cha kutosha bwana.
Cause kwangu najiamini. Yeah.
Pande za mitandaoni pengine wanakupata wapi?
Facebook, Instagram, kila mahali Valiant Viven Boy.
Valiant Viven Boy, Facebook, Instagram, Twitter pia na YouTube naamini, sio?
Yeah.
Bwana hatari sana. We acha. Hapa mwingine anasema bwana, hii story ya kuhusiana na mshahara ambao ulimlipa wewe kwa upande wa video anazingua sana bwana. Anasema anasorora sana upande huo sana. Stella Notic bwana, nakusoma vizuri sana. Asante kwa kuendelea kutizama Explosion Live pamoja na wengine ambao sasa hivi wako pale mtaani wana watch, si ndio? Na tuzungumzie mziki wa Kenya. Wanasema kwamba play Kenyan music imekuwa tatizo sana, umeona? Wasanii wa nje wanapewa airplay Kenya sana. Na kwa upande wako kama msanii, wewe una mtizamo gani kuhusiana na play Kenyan music?
Kwanza kosa leo nitakuchomea.
Nichomee, sina tatizo bwana.
Kosa ni mapresenter. Unatumia
Wataje na majina.
wewe.
Mimi nani, tatizo langu lipi?
Wewe kama msanii unatoa kitu ngoma kali, unaenda ya inbox, una tag presenter, unamtumia text, unamtumia ngoma, ananyamaza.
Naam. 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 Naam.
Unamtumia ingine, anakuwa
Si unamwendea kwake nyumbani? Endelea.
umeniweza.
Endelea.
Shida ingine ma DJ, unatumia DJ ngoma, respond, then akirespond anarespond hata kama hiyo ngoma yako ishatoka hadi ushai acha.
Naam. Naam. Nadhani hiyo ni kitu ambacho kinafikiriwa tu, kwa sababu hakuna presenter yote ama DJ yote wewe ulishampigia simu akakwambia bwana, mimi sitacheza muziki wako kwa tatizo hili na hili na hili. Yupo?
Yupo.
Isije ikawa labda pengine wewe una yupi haswa?
Okay. Ina depend.
Naam.
Ukipigia DJ akubali kucheza ngoma yako, itabidi umetoa cha macho.
Naam. Naam.
Yaani utoe miwani kabisa au unamaanishaje?
Lazima utatoa do kiasi. Yeah, na hiyo ni challenge kubwa sana.
Challenge eh?
But kwa sasa naona wamechange playing Kenyan music iko juu sahii, inasaidia coming.
Irate nao kwa sasa hivi kwa kiwango chako irate hiyo sasa wamefikia kiasi gani? Rate yako sasa chini ya 100 sasa wamefika wapi?
Sahii at least sahii niko tu poa.
Unawapa asilimia ngapi?
600 and something.
Kwa 100, chini ya 100 percentage yako sasa.
6 60.
Why, kwa nini mbona unafikiria sana ama bado una uamini kabisa kwamba mziki wa Kenya unachezwa?
Siamini juu
Okay, bwana, kwa sababu wanaamini kwamba wasanii wa Kenya pia wanaweza kuwa mtu ana matatizo yake, sio? Kwa sababu pengine msanii kama hajajituma, hakuna kiasi hauwezi ukafikia kusema na tuna support mziki wa mtu ambaye pengine hajafikia malengo ya kuweza kuonyesha uwezo wake. Unaona? Kwa wewe kama msanii, wasanii wangapi wa Kenya haswa wewe unawajua wanafanya mziki wa rap?
Khaligraph, Swale, Luo Dollar, Octopizzo,
Wa kike labda?
wa kike naweza sema Queen Rose, Kishi,
Nani?
Kishi.
Mwingine?
Naweza sema Sosuun na au tu ndio kwa sasa naweza.
Hatari sana bwana, ameweza kuwataja wasanii ambao wanawatambua hapa wanafanya mziki mzuri hapa nchini Kenya. Pia wewe pale mtaani unahisi kwamba kuna msanii ambaye sasa hivi amenyimwa airplay, unahisi kwamba pengine angepata platform kama yeye angefanya vizuri, basi wewe tupigie simu utuambie ni yupi, na sisi wenyewe tutakuwa tunamtafuta tuweze kufanya kazi naye fresh ili naye aweze kujimarket kama wasanii wanapokuja studioni huko wanafanya kazi nzuri sana bwana. Kwa wale ambao tayari wamekuja hapa kina Mashauri Classic, kina Babu Ukweli, kina Remsi Wanjo na wasanii wengi tu, pia na wa models kibao bwana wametua hapo. Kama uko pale ungependa platform kama hii, tupigie simu bwana, chonga nasi, namba zetu ziko pale chini ya screen yako ya TV, alafu utakuwa unapata bonge la platform airplay za kutosha bwana. Hapa ni Explosion Live. Naitwa Chatu, niko na msanii hapa kutoka pande za Kisumu.
Valiant Viven Boy. Na kwanza acha nishukuru wase wamenisaidia, wamenipush. Nitaanza na studio yenyewe One Point, hiyo ni video production, director Amo K Amo na producer wangu wa power wa audio msee, nilisema nikichange studio labda vitu haziendi sawa.
Naam.
Joe big up sana, ni msee amenisaidia sana.
Joe yupi yule mmoja tu gavana ama yupi?
Huyo sasa ni Joe producer, pengine anaweza kuwa huyo, sasa utajuaje?
Sasa bwana, si ni gavana anajulikana na Mombasa, ni huyu huyo mmoja 001.
Hapana, hapana, Joe anatoka Kisumu, studio yake ni Joe Record, ni msanii pia na big up sana, amenisaidia.
Naam. Naam. Naam.
Saa zingine unapata sina do ya kurecord na tuko kwa studio tunajibamba, then idea inakuja, ananiambia Valiant, record hiyo ngoma, tutaongea nyuma.
Naam. Hatari sana wale ambao wanatoa support kwa ajili ya vijana ambao wana talent, amewataja na wengineo kibao ambao sasa hivi wana watch sasa hivi. Mtu anaweza akapiga simu kama anajisikia kwamba anaweza akatoa support kwa wasanii ambao wanaingia, alafu inakuwa mambo ni mzuka sana zaidi.
Kuna mwenye ataniua.
Haizi kuua bwana, kuua vipi?
G Kings, huyo msee na big up sana, yeye ndiye amefanya sasa niko hapa. Sister yangu Queen Rose, bro wangu Manjaro Dancer na masangu na mafans wote tu nawapenda.
Kila mmoja ambaye ana watch sasa hivi amepata big ups kutoka Valiant Viven Boy mwenyewe. Chukua simu yako pale kwa upande wa message andika maneno Kuza KUZA, alafu utume tu kwa namba 15601, Kuza 15601, alafu utakuwa unachagua Elim TV kama the free to air channel ambao wewe sasa hivi una watch ambao unaipenda tu. Tupigie kura pale tukichukua tuzo zile za Kuza. Ushindi ni wetu, lakini pia wewe pale nyumbani utakuwa unashinda, maana tunakuleteaga elimu na burudani ya kutosha bwana, through Explosion Live Show Elim TV.
Hiyo ngoma.
Kama vipi hiyo ngoma yako sasa nyingine?
Ngoma nyingine yenye ambayo leo na launch leo Ni Kanabamba.
Kanabamba.
Yeah, Kanabamba actually inamaanisha yani ni vile msichana ama msichana anaweza kukupendeza kwa kila kitu,
Naam. Kuanzia nywele, kuongea, jinsi anavyotembea.
mpaka chini, mpaka chini, mpaka pale anatembea. Mpaka ground.
Nini haswa idea ya Kanabamba ilitokana na mrembo labda ulikuwa naye, ulimuona kwa barabara, kwenye simu, WhatsApp pale, ama ilikuwaje? Na mtu ama alikushauri tu?
Okay. Kuna naweza sema kuna msichana mmoja Yeah, but actually tulikuwa tuna meet tu mainta, ananitumia pics, my audio, anibamba, so nilimeet naye, yani ako sawa tu.
Kakupendeza Kisumu huko, eh? Hatari. Upande wa wasanii na mapenzi, wewe sasa hivi uko kwenye mahusiano labda na mwanamke yote ambao ama umeoa haswa?
Kwa sasa sijaoa, but kuna mshikaji, but hiyo ni yeah, Eh?
Mshikaji mpe shoutouts. Mshikaji mpe shoutouts. Anakuwatch sasa hivi.
Okay, kwa hao wote unajijua pale.
Acha kusema hao wote, pengine utaenda ufungiwe nyumba mzee.
Naweza choma mahali.
Sasa ni mshikaji ama ni wengi?
Sija, wewe ndio umesema hiyo. Hey, big up sana kwani Hey, jina siwezi taja.
Jina haswa.
Siwezi taja.
Ameogopa mwenyewe tayari, anasema kwamba yeye mwenyewe ni Valiant Vivan, mwenyewe aogopi, lakini usimeshaona kwenyewe kwa macho yako.
Sijaogopa ama niseme jina?
Sema jina bwana, mpe shoutouts.
Hey, bro.
Hatari sana bwana, jamaa amekwama hapo. Upande wa mahusiano huwa ni balaa sana kwa wasanii, na ni kitu ambacho pengine kipo tu kinaeleweka, sio eh? Kwa hiyo unapopanda pale kwenye stage ni kitu gani haswa wewe unaangaliaga kwa upande wa mashabiki wako? Unapokuwa unateua models kwenye video yako, kitu gani unaangaliaga na show ngapi mpaka sasa hivi umeperform kama msanii?
Kwa shows nimeperform show most.
Naam.
Na nikidai kuchukua mavixen, lazima niangalie kazi amefanya na hiyo nini yake vile anajipush ki msanii tu.
Naam. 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 Naam.
So lazima mimi pia nichague ule mwenye ako ready kuwork na mimi. Yeah.
Kwa hiyo wewe uchaguliwe na ma producers ama kina directors?
Kuna wengine.
Naam.
Okay, producer akikufanyia kitu lazima pia ujitolee na wale wako.
Naam. Naam.
Yeah, so mkileta hiyo idea yenyu pamoja, kitu inatoka kitu kubwa.
Naam. So when are we expecting something new?
Kitu new, si hata kitu, vitu new.
Vitu vipya, vikali.
Vipya.
Lini haswa?
Vikali. Kuanzia next month nitakuwa naanza kuzirelease.
Tayari usha produce, usha shoot ama bado mchakato yako?
Kushoot bado, but ma audios nishafanya, so nitakuwa na choose tu ile yenye nasikia leo nataka ni.
Hatari sana, umemsikia mwenyewe Valiant Vivan Boy mwenyewe hapo kwenye Explosion Live ameleta ngoma yake mpya ambayo kwa sasa hivi anajaribu kuipush hiyo iweze kupata airplay ya kutosha kwenye Kenyan industry ama play Kenyan music kama vile amesema mwenyewe, ameipa 60% bwana. Jiulize kweli hiyo ndio kweli kabisa kuhusiana na play Kenyan music mpaka sasa hivi ni imefika 60%. Ngoma yake inaitwa Kanabamba. Kwa hiyo unaweza kuipata pale kwenye YouTube, ukadownload, ukawatch na ukashare ili kuweza kusambaza mziki wa Kenya ndani na nje ya nchi maana. Kwa hiyo labda tu neno lako la mwisho kuhusiana na muziki wako, kipindi na kila kitu.
Kwa wasee wote ambao wananitazama, Elimu TV actually inasaidia wasee au wasee wenye sahii wana grow.
Naam.
Na pia ma producers, mfanye vitu quality mkijua nyi pia mnataka kutoka pale nje mjulikane.
Naam. Hatari sana bwana.
Yeah.
Producers kila mmoja akaze kwenye buti lake. Amesema kwamba Elim TV babu kubwa sana kwa upande wa kuelimisha na kutoa burudani ya kutosha. Kitu kingine labda?
Kwa ma producer bado nitaongea tu hapo.
Naam.
Usifanye kitu juu ya do, fanya kenye wewe pia at least una feel.
Naam. Naam.
Like actually napenda producer wangu Joe na wase wa video One Point na Sep wamenipush na kunisaidia, yani msee anajitolea kufanya kitu.
Naam.
Asante sana bwana Vivan mwenyewe tayari anamalizia hivyo kuweza kuwapa big up wale ambao wanampa support upande wa production, upande wa media na kila ambaye ni shabiki wake. Kwa hiyo video yake Kanabamba tutakuwa tunatoka tunapiga outro nayo, lakini kumbuka leo kwenye kila tu Wednesday, that is tonight, tutakuwa na video launch ya msanii mwingine ambaye ana video kali sana bwana. Kwa hiyo njoo pale kwenye Club Spree usiku, tutakuwa tunaifanya pale bonge la burudani. Njoo upatane na wasanii wengine kama kina Mashauri Classic watakuwa pale, wasanii wengine kama kina hatari sana, itakuwa hatari kwenye Kapuka zote, genge Kapuka, everything itakuwa pale bwana.
Valiant Viven Boy, the king of Kapuka.
Kwa hiyo wewe fika Club Spree usiku leo, alafu itakuwa ni mambo mzuka zaidi.
Niko na swali.
Naam.
Mimi pia naweza kuja kwa hiyo show yenu.
Hatari bwana, nimeshasema hii ni platform ya vijana mele. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anajisikia kwamba ana muziki anataka platform kuperform, kuna namba ziko pale chini ya screen yako. Tafuta chat mwenyewe tupigie simu bwana, alafu mambo yatakuwa ni fresh. Chukua simu yako tupigie pia kura kwenye tuzo za Kuza kwa nambari ya 15601. Andika neno Kuza, alafu tuma kwa namba 15601. Chagua Elim TV kama the free to air channel, alafu bwana tubonyeza pale kwenye kutupigia kura, umeelewa eh? Usichague channel nyingine bwana. Hapa ndipo bwana, au vipi? Burudani inatoka Elim TV Explosion Live mpaka kwako kitaani. Niite Chatu, tunapiga outro na nyimbo yake Valiant.
Valiant Viven Boy Kanabamba.
Hatari.
Yaani mtoto wa Kisumu anabamba wa kila kitu, tabia, shepu, vitu zote.
Watoto wa Kisumu bwana, umesikia hayo. Tukutane tena pia Jumamosi ijayo kwa ajili ya Explosion Live Show. Niite Chatu.
Valiant Viven Boy, usisahau kusubscribe ngoma yangu, enda channel yangu, tafuta Valiant Viven Boy, utazipata zote. Na usisahau pia kuna ngoma zingine kali za Queen Rose, ni sister yangu mdogo 9 years, lakini mambo hatari.
Safi sana.
Ekana
Joe on the beat.
ekana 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 bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake hadi shepu kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake hadi shepu kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba.
Yeah.
Mtoto kana bamba vile ako na paja, akicheza kweli ananimada, vile ana nyama, vile ana aga, akizungusha toto anachanganya. Nikimuona mwili yangu inaganda na vitu zangu pia huku zimesimama. Nikimutaka basi mimi namfuata, na mi akinipa mimi siwezi acha. Baby girl mimi napenda unacheza, baby girl mimi napenda ukileta, baby girl vile we umejibeba. Bring it back.
Ekana
Joe on the beat.
ekana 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 bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake hadi shepu kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake hadi shepu kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Mtoto kana bamba vile akona paja, akicheza kweli ananimada, vile ana nyama, vile ana aga, akizungusha toto anachanganya. Nikimuona mwili yangu inaganda na vitu zangu pia huku zimesimama. Nikimutaka basi mimi namfuata, na mimi akinipa mimi siwezi acha. Baby girl mimi napenda vile unacheza, baby girl mimi napenda ukileta, baby girl vile we umejibeba. Bring it back. Baby girl mimi napenda vile unacheza, baby girl mimi napenda ukileta, baby girl vile we umejibeba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake hadi shepu kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Kana bamba, akitingisha kiuno baby kana bamba, urembo wake yani baby wangu kana bamba, kila kitu kwake hadi shepu kana bamba, sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Nyathi Kisumu kaka miel kaka mora, nyathini dongo chung' ka gorofa, kako yengo chunya mor ka kombora, opako dhoge dhoge kwar ka nyambura. Omera nyako asega gombi, kawuono akelo ni maua to kata buk asega somi.
Injara ihero tuwa. Nyathini mora gam kako wuoyo gam. E sama wuoyo kode donge obonjo ga. Obonjo gam. E sama nene donge pacha ema lal. Baby girl mimi napenda vile unacheza. Baby girl mimi napenda ukileta. Baby girl vile we umejibeba. Bring it back. Baby girl mimi napenda vile unacheza. Baby girl mimi napenda ukileta. Baby girl vile we umejibeba. Enanana kana bamba akitingisha kiuno baby kana bamba urembo wake yani baby wangu kana bamba kila kitu kwake alishepu kana bamba sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Kana bamba akitingisha kiuno baby kana bamba urembo wake yani baby wangu kana bamba kila kitu kwake alishepu kana bamba sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Pretty girl I gonna buy a painkiller. Move your body just like a caterpillar. I like your waist, mama sita. Hapa tumegrow tuko 99. Pretty girl I gonna buy a painkiller. Move your body just like a caterpillar. I like your waist, mama sita. Hapa tumegrow tuko 99. Baby girl you gonna shake your bam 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 bam. Natamani sana kukamata. Ukicheza juu chini sakata. Hapo uko sawa bambata kana bamba akitingisha kiuno baby kana bamba urembo wake yani baby wangu kana bamba kila kitu kwake adishepu kana bamba sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Kana bamba akitingisha kiuno baby kana bamba urembo wake yani baby wangu kana bamba kila kitu kwake adishepu kana bamba sitaki mwingine juu urembo wangu kana bamba. Valiant Viven Boy Wandani Ghetto.